Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili, ni kuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tumekutana kwa dharura hii na kwa muda huu kulingana na taarifa ambayo inaelekea kutangazwa na watu wataalamu wa masala ya hali ya hewa kwamba yawezekana jua likapatwa katika maeneo yetu au maeneo fulani katika dunia hii. Na kwa kawaida sisi kama Waislamu, inapotokea kupatwa jua, jambo hili huwa huitwa ni kusuf. Kusuf ni jua kupatwa, linakamatwa jua au linazuiliwa katika njia yake, linabadilika hali fulani. Lakini kama itakuwa ni mwezi umepatwa, ile huitwa ni khusuf kwa khe. Kwa hiyo kusufu na khusufu ni kitu cha aina moja, isipokuwa tu ni kule kupatwa kwa jua tunasema ni kusuf, na kupatwa kwa mwezi tunasema ni khusuf. Na vyote viwili hivi hukumu yake kisheria au takwa la kisheria ama elekezo la kisheria ni moja. Ndugu zangu katika imani, sisi kama Waislamu, na tunafahamu kwamba Uislamu ni dini yenye utaratibu maalum. Ni dini yenye utaratibu maalum na yenye nidhamu ya hali ya juu. Ni dini ambayo imeelekeza kila kitu, na ni dini ambayo haina vitisho, haina vurugu za aina yoyote, bali ni dini yenye maelekezo. Katika hali kama hii, kuna baadhi ya jamii nyingine inapotokea hali kama hii na kuona, basi ima kuna hali mbili. Kuna baadhi udhania kwamba labda kuna jambo fulani likitokea, au ukiona hivyo litatokea jambo fulani. Kuna jamii nyingine huona hivyo, na kuna jamii nyingine inapotokea huwa wana tabia ya kufanya vitu vya ajabu tu, wakidhania kwamba labda kufanya hivyo ndiyo salama katika jambo hilo. Sasa kwa muhtasari huu na ufupi huu, nisichukue maneno mengi sana, nitoe maelekezo ya kisheria, kwa maana ya kwamba jambo kama hili lilipatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na liliswadifu wakati ule kwamba ilikuwa imetokea kifo cha mmoja kati ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilitokea amefariki mtoto, halafu hali ikatokea. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaja wakadhania kwamba kifo cha mtoto yule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiongozi, basi ndiyo hali hiyo imetokea. Habari Mtume zikamfika sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoa maelekezo na akawaambia. Kwanza kawaida Mtume aliwapa taaluma, aliwafundisha na aliwarejesha katika uhalisia na usahihi. Aliwaambia, jamani, innal kusufa au alkhusufu ayatani min ayatillah, kwamba jua kupatwa ama mwezi kupata ni dalili mbili miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba kama ni la yankasifani limauti ahadin, havipatwi ilo jua ama huo mwezi, havipatwi kwa kufa au kwa ajili ya kifo cha yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni aya, ni dalili miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mtume salama akatoa maelekezo akasema, fa idha raaitumuhu, mtapoona hali kama hiyo, fafzau ila sala, yani nyenyekeeni kwenye swala, wa dhikri wa dua, fanya dhikri, kumwomba Mwenyezi Mungu na kadhalika. Hayo ndiyo maelekezo ya Mtume ya kufanywa. Kwa hiyo hata sisi hali hiyo ikijitokeza tusihangaike sana, isipokuwa tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeviumba vitu hivyo. Yeye huyo huyo ndiye atakayefanya kwa kumuomba na kunyenyekea kwake, ili viweze kutengana na kuachana. Hayo ndio maelekezo ya Uislamu. Na hii khusufi ama kusufi ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyotiliwa nguvu, sunna ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliifanya na maelekezo ya Mtume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuswali. Inaweza ikatangazwa salatul jamia, watu wakaja jamaa, ni vizuri zaidi. Kama ikibidi hamna namna, basi hata fardan, mtu mmoja anaweza akaswali kama ndio hivyo, lakini ni sunna muakkada katika jamaa, inakuwa ni afdal na ni bora zaidi. Panaswaliwa pale rakaa zile, labda rakaa mbili mnaswali. Rakaa ya kwanza anasoma imamu suratul Fatiha na anasoma qiraa kirefu. Baada hapo atarukuu, halafu atarudi katika itidali vile, anakuwa sio itidali sasa, anarudi katika qiyam tena, anasoma vile vile, anaendelea kusoma qiraa kirefu vile vile, lakini kinakuwa ni kifupi kidogo cha mwanzo. Atakwenda atamaliza rakaa ya kwanza, atafanya na rakaa ya pili. Katika hali kama hiyo, hiyo ndivyo inaswaliwa. Zaidi ya hapo ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo mtaendelea kuswali mpaka lile liachie au viachane, inakuwa ni bora zaidi. Lakini kama mtakuwa mmeswali, mmejitahidi kadiri ya uwezo wenu, bado havijaachana, lakini tayari mmetimiza wajibu wenu, mnamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala na jambo linakuwa. Hayo ndio maagizo ambayo tulipendelea tuweze kuyafikisha kwenu nyinyi, kwamba muwe watulivu, na ni jambo ambalo la kurejea kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio alilolifanya, na kwa kumwomba yeye Allah ndio jambo hilo litakaloondoka kwa utaratibu huo ambao sheria ya Kiislamu imeelekeza kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na fikra zozote zile kwamba kuna sababu fulani ndio imesababisha, kwa ni sababu ambazo ni potofu na ni akida potofu na haitakiwi kufuata na ipuuzwe. Allah atuwafikishe. Aqulu ma tasmaun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.